Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Donjo ka 68.
Ameingia hapa mwaka 1968.
Pok naneno gimotimore kaka kawuono.
Hakuwahi kuona kilichotokea kama siku ya leo,
An mana e chama mar CCM.
akiwa tu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
To kawuono ni
Lakini leo
adhi mana moto koro eka ayudo sendi malokogo.
alikuwa anasenya tu ndipo anapata hela ya kufanyia biashara.
To nyathina oneno ni omiwa gima wachakorego, adhi akawogo nyanya tachungo.
Lakini mwanaye ameona awape cha kuanzia, anachukua nyanya na kuweka hapo, anauza.
Akwau mon matindo,
Anawaomba wamama wadogo, msimuaibishe mwanaye huyo.
kik ukuod wi nyathina. Kawo sendi lok ni ng'ato achiel.
Amechukua hela zake amewapa wote.
Awachonu adieri ni kik ikaw ber ni idhi ng'iewogo gima ber, ilokgo.
Anakuambia ukweli kwamba usichukue kwamba unakwenda kununulia kitu, nenda ufanyie biashara.
Ang'eyo mon masani.
Anawajua wamama wa leo.
Kiseyudo gimoro maber ting'iewogo sendni kaeto iduogo ichamo itieko kanyo.
Ukishapata hela unanunulia kitu kizuri, unamaliza hela alafu unakwama.
Mano ema akwerou ni kik ukuod wi nyathina ni.
Hicho ndicho alichowaambia kwamba msimuaibishe na huyu mwanaye.
An mawuoyo kani,
Yeye anayeongea hapo
iluonga ni Rosalina Achieng' Ndoche Kamakori, Amina Nete, Amina Ogeyo, Amin Samuel.
anaitwa Lucelina, mke wa Ondoche, ni mama wa hao watoto aliowataja. Kuanzia kuzaliwa kwake mwaka 60
Dwe mar 12.
mwezi wa 12,
Ka wang' oyepo,
macho yake yalipofunguka
nayudo kiluongo ni CCM.
alikuta inaitwa CCM.
Odhi kamano adongo e mwaka Nyerere.
Ikaenda hivyo akakuwa enzi za Nyerere.
To mago duto ne timore nokomaka kamano.
Hayo yote yalikuwa yanatokea, yalikuwa yamuhusu hivyo,
To ne an mana e chama.
lakini alikuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
To ne pok ago kura.
Hakuwahi kupiga kura.
Koro kawinjo ni Asonde Ayoyi dwaro kura,
Sasa aliposikia Ayoyi anataka kura,
odak but dalana kacha.
ni jirani yake,
Awacho ni adhi go kura.
akasema naenda kupiga kura.
To nadhi go kura gi gimomiyo nadhi goyo.
Alikuwa anaenda kupiga kura kwa sababu
Nang'e ni Ayoyi biro konya.
alijua Ayoyi atamsaidia.
To ok ni kawuono eka awacho wachno.
Sio kwamba leo ndo amesema hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Nyathina agoni erokamano maduong'.
Mwanao anakushukuru kipekee, anajua na mfahamu.
Aparo ni ing'eya. Ineno ka ayudo rapala rapala rapala.
Umeona amepata nyekundu nyekundu.
Achako biro ka mwaka 70 monyuoma ka.
Amekuja hapa 70 alipoolewa.
Pok ja CCM moro buto oketona lweta kama.
Mwana CCM hajawahi kumwekea chochote mkononi kama leo.
Agoni erokamano maduong'.
Anakushukuru sana.
Med mana kamano.
Zidisha tu hivyo.
Nowach ni wakunge kik iyudi.
Ilisemekana wabibi wasipate.
Waduoko erokamano.
Wanatoa shukrani.
Nimekushukuru sana kwa sababu unaangalia wanawake wasio na uwezo. Kasaro. Yaani tunakushukuru, endelea na moyo huo. Saidia wajane, yatima, wasiojiweza.
Agoni erokamano.
Anakushukuru kipekee.
Nyasaye omedi power maduong' malich.
Mungu akuzidishie nguvu zaidi.
Kirwako wakunge machalo kama, to wan be warwaki.
Kama umekaribisha wazee kama hawa, na wao wamekukaribisha.
Ne chon walal wadhi e Chadema.
Wangeondoka kwenda Chadema, lakini walirudi.
Nwaringo waduogo. Sani waneno maber mokalo.
Sasa hivi wanaona jema zaidi.
Wadonjo e piny Ruoth maler.
Wameingia ndani ya ufalme wa Mungu.
Ne wan e mudho.
Walikuwa gizani.
Omiyo nyathina, nyakwara, ne kaka iluoko wakunge.
Hivyo mwanangu, mjukuu wangu, angalia ulivyosafisha mabibi, wanang'aa.
Koro ler. Yesu riti.
Yesu akulinde.
Wapendwa katika Bwana, mimi kwa majina naitwa Mary Sinyo. Mimi nilikuwa Chadema na kwa sasa leo sipo Chadema. Kwa leo nilichokiona kwa CCM siwezi kusema uongo, nikisema uongo Mungu ataniunguza. Nilienda kutafuta kadi, hawajanipa kadi. Naomba kadi jamani, diwani lete kadi, nipate kadi ya CCM. Nimeona vizuri,
Asante mama.
Ili Jafari salamu zimfikie Jafari. Jafari oye! Jafari safi! Mama Samia safi! Ayoi safi! Asanteni sana. Tuna kila sababu ya kumsemea Jafari popote pale. Kwa mtu yoyote anayempinga Jafari, huyo ni mchawi na amelaaniwa. Ndugu zangu, tumuombe Jafari. Jafari ni mbunge pekee ambaye ninapomwambia shida za Mkoma ananisikiliza na zinafanyiwa kazi. Inaonyesha ni jinsi gani Jafari ni mtu msikivu, mnyenyekevu na mpambanaji kwa ajili ya wanamkoma na wanarorya kwa ujumla. Tumepata mbunge ambaye akisimama bungeni unatamani hata kusimama umsikilize ni nani anayeongea huyo. Jafari anaposimama bungeni akijenga hoja, taifa zima linasimama kumsikiliza Jafari. Ndugu zangu, tuna kila sababu ya kujivunia wanarorya kuwa tuna mwakilishi na tuna jembe na tuna mpambanaji. Ndugu zangu, vile vile nilipokuwa nikija hapa nikampigia dada yetu Mheshimiwa Agati Wambura Chomete, amewasalimieni sana. Na yeye ameniahidi, ameniambia mheshimiwa, na mimi natafuta wafadhili, nitakuja kupiga jeki wa mama wa Mkoma tuwatunishe mifuko ijae kabisa. Nina imani na nitakuwa mtoa fadhila nisipowafikishia salamu za Mama Samia Suluhu Hassan, na amewasalimieni sana na anawapendeni sana. Na amefurahi, amesema mjaenda kusikiliza watu wale wanaosema people power for nothing, hamna kitu. Kwa hiyo amefurahi, unaenda pale unatumia nguvu nyingi, hamna maendeleo, hamna unachopata, ni matusi tu ndio unaambulia. Kwa kweli akina mama wa Shirati, akina mama wa Mkoma, mmetuheshimisha sana mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba hii picha leo kwa umoja wetu umfikie Mama Samia Suluhu Hassan kuwa wamama wa Shirati wamesema wako naye bega kwa bega. Wamama wa Shirati wanahitaji maendeleo, hawahitaji maneno. Picha mfikie Mama Samia Suluhu Hassan. Tumfikishie Mama Samia Suluhu Hassan salamu, mkisema kuwa nyie hamtaki maneno, mnataka utendaji. Asanteni sana. Mimi kama diwani wenu nafikiri wanashirati na wanamkoma kwa ujumla hamkufanya kosa. Mlimchagua diwani ambaye ni mpambanaji na diwani ambaye ni msikivu, diwani mnyenyekevu, diwani mwenye huruma na wananchi wake. Nina imani kupitia kikao hichi cha leo, nyie mtakuwa mabalozi wangu wazuri na mtakuwa mabalozi wa Jafari Wambura Chege wazuri na mtakuwa balozi wa Mama Samia Suluhu Hassan wazuri. Ndugu zangu, nafikiri siku ile niliongea mengi. Nilisema hili zoezi halijaishia hapa. Kinachotakiwa kwetu nyie kina mama ni uaminifu. Mkiwa waaminifu tutazidi kuvuna zaidi. Tukifanikiwa katika zoezi hili, tukafanikiwa vizuri nilivyokwishawaahidi, kabla ya 2024-2025 tutahakikisha kila mama mmoja wetu aliyoko hapa anakopeshwa shilingi 500,000. Cha msingi ili zoezi liende vizuri, lisituletee doa. Mimi niliwaeleza nimepata wafadhili, na wale wafadhili niliowapata wameniambia mwakani tayari sasa niko kwenye process ya kusafiri kwenda Marekani. Nitakapofanikiwa kwenda Marekani, maana nitakaporudi, mama zangu mkae mkao wa kula, sio mkao wa mchezo. Kwa hiyo kwa hichi kidogo ambacho nimepata wafadhili, nimeamua niwashirikishe, tufanye yote kwa pamoja kwa amani na upendo na mafanikio. Tunachohitaji ni mafanikio.
Hii pesa hii leo mnapoipokea msiende kuila, muende kuifanyia kazi mliopanga, kuwa hii pesa ni ya biashara. Ina maana unapofanya biashara utapata faida, hautafanya biashara ya hasara. Kwa hiyo nawaombeni sana, twende tufanye biashara ya nini? Ya faida. Na na imani kwenye vikundi hivi mlioko hapa nyie akina mama, kuna wengine hawapo kwenye list ya kupokea pesa hii leo, lakini nitahitaji majina yao tuyachukue leo, kwa sababu mfadhili amekubali, amesema mwezi wa 10 anatoa tena pesa zingine kwa awamu ya pili. Kwa hiyo kwa wale ambao hamjapata pesa au hamtapata pesa leo, msikate tamaa. Mwanzo wa kikao, mwanzo wa usajili ndio mwanzo wa kupata pesa. Kwa hiyo wale ambao wako hapa ambao hawajasajiliwa, mtasajiliwa leo. Mnatoka wapi? Mtaunda vikundi vyenu vya watu 20 20 na mtachagua viongozi wenu kwenye vikundi vya watu 20. Sawa mama zangu? Kwa hiyo kwa wale watakaopata pesa leo, waliojaza fomu, naomba mkafanye biashara. Hizi pesa sio za Ayoi. Ayoi ametafuta mfadhili, ameomba, mfadhili amekubali, ameniwezesha, nimeletea mama zangu wa kata ya Mkoma mfanye biashara. Na hili nimelifanya bila kubagua hata vyama vya upinzani. Najua kuna watu wapinzani wa kunipigia kura, lakini kwa kazi nzuri tunayoifanya mimi Jafari na Mama Samia, nina imani mtatusapoti na mtatupigia kura tena. Na endapo mtataka hili zoezi liendelee kwa kupanuka zaidi na kuwawezesha zaidi, nina imani mtatusapoti. Hatuli vyama, hatuli maneno, hatuli matusi. Tunachohitaji ni maendeleo. Ndani ya kata ya Mkoma nilieleza kikao kilichoisha, nimefanya mengi. Ndani ya miaka mitatu nimejenga zaidi ya madarasa 25. Yamekamilika na watoto wetu wanayasomea. Nimejenga choo matundu zaidi ya 250. Watoto wetu wanayafanyia kazi na wanayatumia. Nimelima barabara ya mitaa kwa kushirikiana na mbunge wangu na Mama Samia Suluhu Hassan. Mabarabara yanapitika. Ndugu zangu wale wa Nyakina, umeme mwezi huu mnakuja kufungiwa umeme Nyakina. Ndugu zetu wa Ngasaro, mwezi wa 11 mnakuja kufungiwa umeme wa REA Ngasaro. Ndugu zetu wa Oboke, mwezi wa 12 mnafungiwa umeme wa uhakika Oboke. Mnataka tufanye nini? Vikundi vya kina mama tumeviwezesha na tunazidi kuviwezesha. Vijana niliwaahidi kwenye kampeni, nimewapa pikipiki, sijawapa. Jamani, Mungu awape nini?
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.